Nataka tumsikilize mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele abebe apokee ujumbe kutoka kwa wenzake. Fiston.
Ali.
Fiston.
Ali.
Fiston.
Ali Kamwe.
Fiston, mimi naitwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans.
Boss, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fiston, wananchi wanakusikia sasa hivi na wanakuona live kupitia Azam TV. Tunataka ujumbe ukufikieni wachezaji. Young Africans na mashabiki wake kesho inataka matokeo. Unanisikia Fiston?
Nakusikia boss.
Message hii inatoka kwa wananchi, watu wanataka matokeo kesho. Najua hii ni mechi muhimu sana kwa Young Africans, lakini kwako wewe kama Fiston pia ni mechi muhimu. Najua historia iliyokuwa nyuma ya mechi hii. Mimi najua hii ni dabi ya Kongo. Kesho ni dabi ya Kongo. Najua jinsi gani umejiandaa wewe na wenzako. Nafahamu historia yenu. Klabu ya Young Africans ina wachezaji kadhaa wanaotoka Vita Club. Tunaye Juma Shabani anatoka Vita Club, tunaye Fiston Kalala Mayele amepita Vita Club, tunaye Lomalisa amepita Vita Club, tunaye Ducapel Moloko amepita Vita Club. Wachezaji hawa wote ni wa club ambayo ni Vita Club, ambao wapinzani wao wakubwa ni TP Mazembe. Kesho najua Fiston una vita mbili. Una vita ya Young Africans na una vita ya Vita Club. Hebu tuthibitishie wananchi hapa.
Kweli boss, kesho ni dabi ya Kongo alafu inaingia Tanzania. Nadhani upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mechi muhimu sana, na upande wetu na sisi wa Kongo tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mechi ambayo itachezeka hapa Tanzania, ni watu wengi wataitazama Kongo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi naambia wananchi waje kesho uwanjani, wale wasapoti timu yao, kwa sababu kesho siku ambayo watatoka uwanjani kama saa 2 hivi watakuwa wanaimba, wanafurahi, na kila mtu atarudi nyumbani kwake na furaha kubwa, kwa sababu kesho ni siku yetu ya furaha, ni siku ambayo wataona wachezaji wao wanazaliwa upya. Kwa mfano mimi hapa nimefanya mechi 3 4 hivi bado sijafunga, na kesho nawaambia waje uwanjani watatetema.
Fiston, asante sana, tunakushukuru sana na wananchi wamekusikia vizuri, wamesikia ahadi zenu, na mimi naamini kabisa kesho panapo majaliwa tutapata matokeo. Inshallah tunawatakia mapumziko mema. Kesho, leo jioni nitakuwa pamoja na nyie kwenye mazoezi kwa ajili ya kufanya mazungumzo yetu ya mwisho. Na unajua sisi Bamutu Bakongo tunaweka makuta. Eh?
Kweli.
Wananchi mnajua makuta? Makuta manake ni pesa. Tunaweka pesa. Leo jioni tutaweka pesa. Basi Fiston, asante.
Shukrani sana.
Inshallah tutaonana baadaye. Tunakutakieni kila la kheri wewe na wenzako.
Shukrani sana.
Asante sana. Wananchi, mmemsikia striker wa Afrika. Huyu sio striker wa level za hizi za kawaida, si ndio? Akikwambieni kesho njooni, sio striker wa mchongo, si ndio? Akikwambieni kesho njooni anamaanisha. Sisi kama viongozi tumejiandaa vizuri na mchezo huu, na ni mchezo ambao kwetu ni muhimu sana, tumeuandaa vizuri na imebakia tu mashabiki wetu sasa kujitokeza kesho, mkate ticket kwa wingi na twende tukaujaze uwanja, twende tukaishangilie timu yetu, na panapo majaliwa kama Mwenyezi Mungu atatujalia, kesho tutatoka uwanjani tukiwa tuna furaha. Mwisho kabisa niwapongeze wote mlioshiriki nasi kwenye jogging hii ya leo, lakini nataka niwaambie mwaka huu wiki ya mwananchi itaambatana na Yanga Marathon. Haiwezekani hii pace watu waliokimbia nayo, nafikiri ni kilomita ngapi? Labda kilomita 10, sio? Almost kilomita 10. Tumetumia muda mchache sana. Ha? Manake wananchi wana uwezo wa kufanya marathon ya uhakika kabisa, na inawezekana wale wa Kenya wanaokujaga hapa kuchukua medali tukawakalisha kwenye Yanga Marathon. Au sio? Sasa jiandaeni wananchi, mwaka huu wiki moja kabla ya wiki ya mwananchi tutafanya Yanga Marathon.
Maalum kabisa kwa ajili yenu. Mwisho niwashukuru sana, na inshallah panapo majaliwa kesho tuungane kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu. Asanteni sana.
Asante Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Asante pia na wote ambao mko meza kuu. Asante wananchi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.